Sio mchezo e bwana, sio mchezo. Baada ya ligi ya NBC Tanzania Bara hapa kukamilisha kufungwa, maana kwamba ligi imeisha rasmi. Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba timu zote zinajipanga kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao kutokana na namna ambavyo wamefanya usajili msimu uliopita na msimu huu. Simba ndio timu pekee ambayo kila shabiki anatamani kujua kitu gani ambacho kitatokea kwenye klabu hiyo, nani ambaye ataenda kuingia na nani ambaye ataenda kutoka. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Dylan D3, hakikisha kama unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia kujifunza mengi kupitia hapa. Kipi ambacho tunataka kufahamu, basi stay na sisi hapa kujifunza kile kitu kipya kila siku. E bwana, Simba wanafanya usajili japokuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye uongozi wa timu ya Simba. Hii haipunguzi au haiondoi wao kufanya usajili kutokana na kile ambacho wamekifanya msimu uliopita. Unafahamu kwamba Simba msimu ulioisha huu wa mwaka 2023 2024 wameondoka katika nafasi ya tatu, huku wakiwa wanaenda kucheza kwenye kombe la shirikisho, tofauti na vile ambavyo mara kadhaa wamekuwa wakizoea au mara kadhaa wamekuwa wakicheza kombe la klabu bingwa Afrika pa ya ligi ya mabingwa. Unaambiwa bwana, Simba wametuma ofa kwa Ford John. Huu ni mchezaji ambaye ni wa Medeama. Baada ya kukamilisha dili la Joshua Mutale, viongozi wa Simba wamewasiliana na winga wa Medeama Derrick Ford John mwenye miaka 21. Simba wamewaambia wawakilishi wa Derrick kuwa wanamhitaji mteja wao na watatuma ofa ya kwanza mwanzoni mwa mwezi wa saba. Ikumbukwe nyota huyo amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu na klabu yake, huku dola 200,000 ikitajwa kama thamani yake kwa sasa. Unaona sasa hapo baada ya kumsajili Simba, baada ya kutuma dili la Joshua Mutale, wameamua tena kutuma dili kwenda kwa Derrick Fordjour kwa ajili ya kumsajili kutua Msimbazi pale. Huyu ni winga kutokea Medeama na anafanya vizuri sana. Unafahamu kama Medeama ni miongoni mwa timu ambazo zilicheza na Yanga kwenye ligi ya mabingwa msimu ulioisha huu, katika hatua ya makundi. Yanga walipigwa, Yanga walidraw ugenini, lakini nyumbani hapa walipata ushindi. Je, kipi kitatokea kama winga huyu akasajiliwa na timu ya Simba? Kuna mabadiliko ambayo yatatokea ndani ya Simba, lakini pia uzuri ni kwamba bado wanaendelea kufanya vizuri, kuonekana ni kwamba kitu gani ambacho wanataka kila msimu, basi lazima wachezaji wasajiliwe. Una lipi la kuongea? Una kipi cha kucomment hapo? Andika kwenye comment hapo. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3, bonyeza alama nyekundu ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Karibu sana.